Itabidi ifike sehemu tu kwamba Marekani ampe ushindi nani?
Urusi.
Ampe ushindi Urusi, lakini kuniwekea heshima yangu hivi na hivi. Yaani kwamba nakupa ushindi lakini hebu tugawane hapa na hapa.
Yes.
Yaani unachokizungumza ni jambo ambalo limekaa kinabii kwamba itafika sehemu kwamba sasa, na ndivyo ambavyo kauli ambayo alizungumza, yaani umenikumbusha kidogo nyuma kidogo, kauli za viongozi. Mimi huwa nashika sana kauli za viongozi wakubwa.
Ubarikiwe sana.
Kauli ambayo alizungumza Trump, na huwa zinaishi hizi kauli zao. Trump alisema kwamba mimi mkinichagua kuwa rais wenu wa Marekani, vita vya Urusi na Ukraine vitachukua masaa 24 tu, vitakuwa vimeisha. Ni kauli ambayo ameizungumza, lakini tunafahamu kinadharia haiwezi kuwa masaa 24, ila alimaanisha kwamba atachukua muda mchache mno kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Alimaanisha hivi kwamba nitakapoingia madarakani nitasitisha mara moja ugawaji ama ugavi wa silaha ama ufadhili wowote ule kwa taifa la Ukraine.
Alafu
Na ndio kitu ambacho Urusi amekuwa akisema, alionya mara kwanza, aliyaonya mataifa ya magharibi kuacha mara moja kusambaza silaha kwa taifa la Ukraine. Alionya na akaonya mwezi wa 5 mwaka jana 2022. Alisema wazi kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya mkiendelea kuisapoti Ukraine kwa kuisambazia silaha zake, maana ni kwamba nitawarudisha katika enzi za ujima, katika enzi za ujima. Na kauli ambayo itoa Vladimir Putin alisema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo, mwenye mamlaka wa kuitenga Urusi na hii dunia. Hicho kitu hakiwezekani, hamwezi tenga Urusi. Watu wengi walipuuza na mwisho wa siku wakaona kama vile wanaongea wanajifurahisha, na kweli kweli Marekani na Umoja wa Ulaya wameshindwa kuitenga Urusi na uso wa hii dunia. Sasa kauli ambayo wameizungumza juzi kati hapa, Vladimir Putin alitoa list ya mataifa rafiki duniani 30. Mataifa rafiki kabisa wa Urusi 30 duniani alitaja. Na mwezi mwaka jana Urusi alitoa list ya mataifa 30 maadui duniani, mengi yakiwa ni Umoja wa NATO na Marekani na Canada.
Naam. Ndio.
Sasa kauli ambayo alizungumza tena Vladimir Putin tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu kutoka hotuba yake, alisema kwamba Urusi ni taifa ambalo lipo tayari kujenga uhusiano na ushirikiano na taifa lolote lile ambalo lina utayari wa kufanya hivyo, yaani utayari wa kufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwamba utayari kwamba wewe unataka kufanya biashara na Urusi, kujenga uhusiano na Urusi, lazima uwe umejisafisha, uwe na hati safi, usiwe na makando kando yoyote, uwe na hati safi. Urusi yuko tayari na taifa lolote lile ambalo litasimamia haki katika mambo yake mengi. Sasa kauli ambayo alizungumza Putin tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu 2023, alisema kwamba wa magharibi wameanzisha vita, wa magharibi wameanzisha vita, lakini yeye vita hivyo atavimaliza.
Kweli.
Sasa wewe jiulize katika kauli ambayo amezungumza kwamba vita hivyo atavimaliza mwenyewe. Sasa kwenye hoja kwamba je, nani sasa inabidi Marekani aje ampigie magoti Urusi? Lakini kwa uongozi uliopo sasa, uongozi huu wa Joe Biden ama Sleeping Biden, ni kwamba umelala usingizi wa pono. Usingizi ambao ni usingizi wa pono. Pono ni mnyama ambaye masaa 20 analala masaa 22, alafu saa 1 anakwenda kutafuta chakula, alafu saa 1 ni saa ya kurudi kule anakolala. Huyo ni mnyama anayefahamika kama pono. Sasa unalala masaa 22, dunia inaenda wewe umelala tu, unaamini katika kitu kimoja ndio umekishikilia hicho. Sasa Vladimir Putin, Dmitry Medvedev, yule msemaji wao wa ikulu wa Urusi Kremlin, nani, Zakharova, Maria Zakharova, sawa?
Maria Zakharova.
Wamesema kwamba wao kama wao sasa hivi hawana mpango wowote wa kuzungumza na mtu yeyote.
Na
Hamna mtu anaweza akawashauri nini cha kufanya nchini Ukraine, kwa sababu moja, Kwa sababu Ukraine wamevuka mstari mwekundu. Waliambiwa hivi, wafanye wafanyavyo, wasije wakashambulia ardhi ya Urusi. Yani hata risasi sije ikatua kwenye ardhi ya nini? Ya Urusi.
Urusi.
Kufanya hivyo watakuwa wamejiharibia wao wenyewe. Wakamuua mtoto wa Alexander Dugina, wakaunda magaidi wakawatuma Urusi. Wakashambulia Kremlin, wakashambulia Belgorod, wakaua raia, matukio yakawa mengi, drones kila siku, Crimea, daraja lile. Na kwa kitu cha ajabu ni kwamba Marekani akamshawishi Mjerumani kuona jinsi walivyo na akili mbovu. Tunasema kwamba wana akili zao ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu, lakini akili zile hawazitumii kwa kuwafaidisha walio wengi, isipokuwa wamekuwa wabinafsi katika ya kwao. Sasa jiulize, Marekani akamshauri Mjerumani alipue bomba la gesi, gesi ambayo ilikuwa inaisaidia Ulaya nzima. Mjerumani na yeye akiwemo Mjerumani mwenyewe kwa akili yake mbovu akashawishika, wakaenda kulipua bomba la gesi.
Na yeye akiwemo
Bomba la gesi ambao limekuja kuathiri maisha ya watu wa kawaida ambao hawahusiki na hivyo vita. Na katika ulimwengu wa sasa ukiona kiongozi anatoa amri ya anaenda kulipua vitu ambavyo vinawasaidia watu ambao hawana hatia, huyo kiongozi tayari ameshakengeuka. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unavyosemaga sisi ni wafalme, na ni kweli sisi ni wafalme.
Naam.
Ila kwa pale Urusi alipofika, mimi nimezungumza point yako kwamba inabidi Marekani tu mwisho wa siku akubali kwamba yale majimbo ni ya Urusi milele, na Urusi hawezi kubali kuyaachia kama alivyozungumza tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka jana 2022 ya kwamba haya majimbo tutayalinda kwa gharama yote, tutayalinda milele, tutatumia kila nyenzo, kila rasilimali tulionao kuyalinda majimbo. Vladimir Putin akitamka, sio mtu ambaye anarudiaga matapishi yake, hawezi kurudia matapishi yake.
Sasa nikuambie kitu kingine. Mimi huwa nafuatilia fuatilia sehemu pia mbalimbali, ingawa zingine nazichekesha, najua hiki sicho, hiki sicho. Kuna siku aliwahi kuzungumza msemaji wa karibu naibu katika baraza la ulinzi. Yule bwana maneno yake yale yalikuwa na maana sana, na mimi nimeyashika sana, nimemuelewa sana alichomaanisha. Alisema hivi, Urusi inafikiria sana matukio yote yaliyofanyiwa toka mwanzo mpaka hivi sasa, na inafikiria kulipa kisasi kwa sababu inajua wanaohusika hao hawatakoma, wataendelea chokochoko hizi zitafikia, hiki tusifanye watafanya, hiki tusifanye watafanya. Kwa hiyo Urusi watachofanya sasa, Urusi ninachoamini mimi, huyo alisema kinachofanyika ikiwa wameendelea kufanya hivyo, Urusi watashambulia kambi kadhaa. Hiyo ndio itawafanya wote ambao walikuwa hawaji kwenye meza ya mazungumzo watakuja kwenye meza ya mazungumzo. Hiyo ikafanya ipige kelele mpaka wanavyuo wa Russia kwamba kitu cha hicho ni hiyo ni nuclear. Tafsiri kwamba haiwezekani mkatumia nuclear. Nuclear sio solution, sio solution ya yani sio jibu la matatizo, kwa sababu umewahi kufikiria hiyo nuclear athari zake. Ndipo wanasayansi na baadhi ya wachunguzi wengine wakasema la, hii imeleta picha kubwa kwamba kumbe Urusi hata nyuklia bado sio kitu wanachokikaa, kwamba hata wenyewe kwamba wanasema tutumia tumia, kimeshtua mpaka ilionekana mambo hayo sio yaweza kuongelea watu wa kawaida, lakini wameongelea wale watu wale Warusi pia wameongelea, wale wasomi wameongelea hilo kwa sababu kuwakumbusha watu pia wafikirie matatizo yake, madhara ni makubwa. Kwa nini amesema kambi kadhaa? Wewe mwenyewe hapo umeniambia kwamba Ujerumani wamefanya tatizo, Uingereza na Uingereza washaonywa sana, Uingereza washaonywa sana Uingereza na Marekani ili ajue, yani Urusi ndio maana nimekuambia hapa palipofikia Urusi hakuwa haelewi, kwa sababu kinachofuata sasa wakiendelea hivyo, Mwandagasia tupo hapa, utaniambia atapiga kambi na sehemu Uingereza, atapiga Ujerumani, atapiga sehemu muhimu ambazo Marekani, yani kinachokuja hapo mbele ni cha kutisha.
Hata walichoenda kuzungumza Kim na Urusi pale, wamesema tumeongea haya, mengine hayo wameongea wao, kwa sababu sio ya kuweka hadharani, kwa sababu ni makubaliano ya nchi mbili. Yaani tafsiri, mimi naongea na Uganda, nikwambie we nani? Sitakubaliana sisi wananchi wetu sisi, wewe sio mwananchi wetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine siwezi kukuambia wewe. We nani?
Ndio.
We nani? We Mungu. Tumekubaliana sisi tutekee fanya sisi, we nani? Kuna vitu ambavyo najua hivi ni vikubwa, hususan vikihusisha labda tenda kubwa kubwa za kidunia ambazo tenda hiyo itakuwa au kitu hicho kitanufaisha na wengine, vile vitasemwa kwa sababu pia wengine wana maslahi navyo. Hivi person vya kwetu. Na ndio maana imekuwa siri na wamesema hivi hivi vile ni kwa ajili yao nchi zile mbili. Sasa tafsiri ya kawaida lazima viwe vya kwao, kwamba sasa kinachotokea sasa hivi kuna kambi zinatakiwa ziguswe ili watu warudi mezani. Marekani anakuwa na wasiwasi Korea Kaskazini kupeleka silaha, kumbe wakati anatumia hofu hiyo kubwa watu sisi aone hatujui aseme hivyo, alafu kumbe Korea Kusini ndio wapeleke silaha pale Ukraine. Unaona akili zao watu, alafu ona kona kona zao wanazopita, ukijaribu kuangalia unafiki wao. Sasa kitu hichi nakuambia mimi haiko mbali, ngoja waendelee kwa sababu mipaka imevukwa sana. Ila sema hii ni mbaya, mimi namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa sababu sisi bado ingawa tukisimama, uongozi wetu ukisimama, wanasayansi wetu wataanza kugundua vitu vyote na tutatengeneza wenyewe magari, tutakayetengeneza sisi hayo magari hayafanani na wao. Ila swala la kwanza, ili uungane na Urusi inatakiwa ujisafishe. Kujisafisha kwake Urusi, kitu cha kwanza wanamwamini Mungu. Yaani pamoja na yote katika nchi wanayemwamini Mungu, hata tafsiri ya mtu anayejua Mungu atakuwa mshindi tu na atavumbua vitu vingi.
Ndio.
Yaani ila nimekuambia kwa sababu wale ni wazungu, lazima wataendelea kugundua silaha na watawekeza kwenye silaha. Lakini Mwafrika hataweza kuwekeza kwenye silaha kwa sababu kuwekeza kwenye silaha ni dhambi, hatua ya mwisho utamuua mtu. Anayehukumu ni Mungu. Kwa hiyo sasa tutapokuja kuungana sisi tukaja kusimamisha, ndio tutawafanya Urusi sasa kutii. Yaani Urusi hii sio ya mficho, atatii kwa sababu atajua kweli ile mikataba. Sio ulikumbuka mikataba walisema kusiwe na silaha za nyuklia, atomic sijui nini. Hawawezi kwa sababu wanaambiana wote wanaamini hivyo, hawawezi. Ila sisi tukiwaambia, kwa sababu sisi hatutakuwa naye na hatutakuja kufikiria na tutamuomba mtu asifikirie, na wakishakubali tukiziangamiza, tunamuomba Mungu vichwa vyetu, yani vichwa vyote kila mmoja atafuta vumbuzi. Hakuna atakaye kaa kuanza kufikiria bunduki wala kitu kwamba hiki nikifanya kitamfanya madhara mtu, bali kila mmoja atamuogopa Mungu na silaha za Mungu ambazo anaweza kukupiga tetemeko, anaweza kukupiga soko tu ghafla. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uhusiano wa wananchi au wa watu sisi na Mungu. Urusi ndio maana hata gunduzi ameenda makilometa sana, kwa sababu antani Mungu anajua misingi. Yaani ukijua misingi tu ya kumwomba Mungu, wanasayansi wanachofanya kule ni kukizi matakwa ya Mwenyezi Mungu tu, lakini sasa wao kwa wenzetu pia wanaamini kwenye gunduzi za silaha. Lakini Mungu anakusupport hata kama kwenye mabaya tumeyataka, fuata vigezo vyake.
Ndio.
Ya, lakini mabaya yale yale mmekubaliana, kuna anayekiuka, huyu ndo atekee adhibiwa tu. Wewe ukimfanyia huyu utamfanyia, kwa sababu wote mlizamilia mabaya, lakini mabaya yenu yawe hivi. Wewe umegeuka, mwenzako akikusimamia hapo na akisema sikuogopi ninafanya, atakuweza tu, kwa sababu makubaliano yale, wewe unayekiuka makubaliano wewe. Ndio uliofeli, ndio Mungu amekutoa kwenye njia hiyo. Si mlikubaliana?
Ndio.
Kutoa.
Kwa ndugu yangu bwana,
Kama kunatoka, mbona utoke kwa utaratibu wakati mlikubaliana?
Na Putin leo kusema kwamba wale watu wa Marekani wale mnaweza mkaingia nao, yani mkaingia nao mkataba afu wakafanya kinyume chake.